Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtu aliyekwenda shule hana haja ya kutuambia kwamba nina degree. Tutajua tu kwamba ana degree. Watu wanaodai kwamba ni warefu ni watu wafupi. Watu warefu huwa hawasemi kwamba mimi ni mrefu. Tutaona. Ukisikia mtu anang'ang'ana sana kwamba mimi ni mrefu, unajua huyo ni mfupi. Lakini kwa sababu kuna kitu anatakiwa afanye fidia kidogo, afanye compensation kidogo, inabidi atutumke, mimi ni mrefu. Kule kwangu wananiita toro. Hatuna haja ya kukuuliza. Tunategemea kwamba unapoondoka hapa na utakapopata degree yako hapa, kutakuwa na badiliko la ghafla la kitabia katika maisha yako. Ndicho tunachotegemea hapa. Hatuwezi kutoka hapa, tunaondoka hapa, unakwenda ulivyoingia ndivyo unavyotoka. Alafu watu wanaanza kusema mtaani kama elimu yenyewe ndio hii, basi hakuna haja ya kusoma. Elimu ya kweli lazima ianze kwa kukiri kwamba hujui, ndio unafungua milango. Kama hujanielewa vizuri, toka hapa sema mimi nimepata degree, sasa mimi naijua dunia yote. Na siku utakapo declare jambo la namna hiyo, siku hiyo hiyo ulio declare siku hiyo ndio siku hiyo umefeli. Siku hiyo hiyo uliposema mimi najua, mimi ni mkuu wa mkoa, haniambii mtu kitu, siku hiyo hiyo unapo announce hiyo, siku hiyo hiyo ndio umetangaza kushindwa. Kwa nini tunakupa degree? Utapewa degree hapa kwa sababu unafundishika. Kama ufundishiki hapa, unatoka hapa tunakwenda tunamchukua mtu hapa tunakwenda pale. Wewe unakaa yule bibi kizee nasema miaka 30 ndio atapata degree, miaka 10 ndio anageuza macho hivi kama dinosaur. Alafu anasema unamna unajua unapoteza muda. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Ukitoka hapa ukasema mimi nimepata cheti changu hiki sasa nataka kwenda kutafuta kazi, utakwenda mpaka utaota matende. Na ndio maana hapa chuo kikuu tukiona utumie akili, tunakwambia go home. Nenda nyumbani. Ni tusi kubwa kubwa katika chuo kikuu, hakuna tusi kubwa kama hilo. Nenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watu ambao vichwa vinatwanga. Yaani wewe tumekaa pale, tunakwenda sisi hapa, tunataka tujue kwamba kuna msomi kaingia katika kijiji chetu, amekwenda muhuri debe pale. Akikaa pale, anakaa, tunamkuta amelima bustani pale. Alafu hiyo bustani hakuna tofauti na hiyo bustani ya mtu ambaye hakwenda shule. In fact wakati mwingine bustani ya mtu aliyekwenda shule ni nzuri. Unakaa pale unamwambia huyu amemaliza AMUCTA. Tunaanza alikwenda kufanya nini kule? Alikwenda kuangalia maua. Alikwenda kufanya nini kule chuoni? Nisikizeni vizuri watu wa Mungu. Hii kitu hapa mmepigwa bangili hapa mnaondoka nayo hapa. Ni pingu ambayo itakwenda kuassess nini unachokwenda kufanya kule. Tutakwenda kuangalia shamba lako la pamba. Tutakwenda kuangalia shamba lako la tumbaku. Tutaangalia mifugo ya mtu ambaye amemaliza AMUCTA. There must be a one-to-one function kati ya elimu uliyoipata hapa na kitu unachokifanya kwenye ground pale. Otherwise your 3-4 years here were a waste of time. Watu walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko Australia sasa hivi wameanza kuiadmire Tabora. Tunaiita Toronto. Tunawaambia warudi nyumbani hapa. Tunataka tujenge nyumba nzuri hapa mkoa wa Tabora. Ili kama ni kuloga tuloge wote basi mkoa mzima. Unaweza ukajenga gorofa lako hapa na huyu mtu mwenye hii ardhi hapa akapata umiliki katika hilo gorofa. Sio kama lile la Bunosi la kusema shikilia la kwako huko, mimi nataka kuondoa la kwangu. Hakuna. Huo utaratibu. Msomi anayemaliza hapa AMUCTA atusaidie kuweka ubunifu pale. Yaani unakaa ile development inakuja pale, utafikiri mtu kavaa suti alafu chini kavaa makubazi. Unaona hii vitu haviendi. Kwa sababu ukipiga suti, suti nayo ina sheria zake na taratibu zake. Huwezi kuchukua suti, umevaa suti alafu unakuta umebeba mifuko ya Marlboro. Unaweza ukafanya mambo hapa, tukafanya mambo, alafu tukifika kwenye field tukaona yako irrelevant. Kwamba address matatizo yetu na nini. Nataka kusema nini hapa? Nimetoka nimekwenda kupita nyumba kwa nyumba na kwenda kuangalia. Mtu ana choo ambacho amekibatiza anakiita choo. Ukitoka upepo umerusha namna hii, nyumba yote imebebwa, mtu anabaki kama alivyozaliwa. Nataka kusema nini hapa? Ukienda chuo kikuu wanakupa kitu kinaitwa summa cum laude. Maana yake hujai kukiaibisha chuo kikuu. Na napenda kuwapongeza hao ambao wamefanya hapa.
Maana yake hakuwahi kusap, hakuwahi kuja kwenye Cancun kurudia sijui nini, yote ni excellent. Mimi nimefurahi, nimekutana mama mmoja, mimi simfahamu ni nani, amempigia simu. Ananiambia, mkuu wa mkoa, mimi naitwa fulani, nimekupigia simu hii kukushukuru. Mwaka huu nimepata watoto wangu wa kike wawili wanakwenda UDOM. Nilisikia nywele zimenisimama, simfahamu yule mama. Akaniambia nataka tuje tufurahi. Nikamwambia kufurahi kuhusu nini sasa? Unasema si mtoto. Lakini naamini alikuwa ananiambia kufurahi kwa agape.
Shahada mnazotunukiwa leo iwe chachu ya mabadiliko katika jamii. Mnapaswa kufanya kazi zenu mkizingatia maadili ya taaluma mtakazotunukiwa. Kumbukeni pia kuwa elimu mlioipata hapa iwe kwa ajili ya huduma na si kujitafutia tu vyeo, ufahari, ufalme na umaarufu. Mtakuwa hamjaitendea haki elimu yenu na jamii kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.